Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwe pamoja nawe. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na siku hii ya leo uko nami mtumishi Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema nyakati ngumu hazidumu, nyakati ngumu hazidumu. Mpenzi mtazamaji, kwenye maisha kuna nyakati huwa tunaita ni nyakati ngumu. Kipindi hiki ambacho ni kipindi cha nyakati ngumu huwa ni kipindi ambacho kinachosha, ni kipindi ambacho kinakatisha tamaa, ni kipindi ambacho kinaweza kumweka mtu kwenye wakati wa sintofahamu, anashindwa kuelewa kwamba hivi nitaendelea mbele au naishia hapa. Hizi nyakati ngumu zinaweza zikatokea kwenye eneo lolote. Inaweza ikatokea ni nyakati ngumu kwenye eneo la biashara, inaweza ikawa ni nyakati ngumu kwenye ndoa, inaweza ikawa ni nyakati ngumu kwenye eneo la mahusiano, inaweza ikawa ni nyakati ngumu kwenye miradi, inaweza ikawa ni nyakati ngumu kwa sababu uchumi wako hauko vizuri, au inaweza ikawa ni nyakati ngumu kwa sababu umejikuta umebanwa kwenye madeni, huoni kama utatoka au hautatoka, lakini uko tu kwenye nyakati ngumu. Sikia nikwambie, nyakati ngumu zote huwa hazidumu, na Mungu amekuumba na kukutengeneza kwa namna ambayo wewe ni majibu ya nyakati ngumu zozote utakazozipitia kwenye maisha yako. Iwe ni wakati mgumu kwenye biashara, wewe ni majibu. Iwe ni nyakati ngumu kwenye ndoa, wewe ni majibu. Iwe ni nyakati ngumu kwenye mahusiano, wewe ni majibu. Iwe ni nyakati ngumu kwa sababu uchumi hauendi vizuri, wewe ni majibu. Na Mungu pia amekuwekea imani ndani yako, ambayo hiyo imani inakufanya wewe kuwa mgumu katikati ya nyakati ngumu ambazo hazidumu. Na kwa sababu wewe unakuwa mgumu, maana yake ni kwamba nyakati ngumu hazitakutingisha. Nyakati ngumu zitakuja, zitakuacha wewe ambaye ni mgumu. Hizo nyakati ngumu zitapita kwa sababu hazidumu. Kikubwa, hutakiwi kukata tamaa. Neno letu la msingi linatoka kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17, na Biblia inasema hivi: maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Angalia, Mtume Paulo anasema hivi, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Maana yake ni nini? Anataka atuoneshe jambo la kwanza, ya kwamba kuna majira kwenye maisha huwa yanakuwa ni majira ya kupita kwenye dhiki, ya kupita kwenye dhiki. Na kwa sababu ni majira ya kupita kwenye dhiki, ndio tunasema ni wakati wa nyakati ngumu. Lakini kitu cha pili anachotaka tuone ni kwamba dhiki yoyote ambayo mtu anapitia haidumu, bali ni ya kitambo tu. Ndio maana hapo anasema kwamba ni dhiki ya muda wa kitambo tu, kitambo tu. Manake unapita kwenye dhiki, lakini hiyo dhiki haidumu, ni dhiki ya kitambo tu. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Jambo la tatu analotaka tuone, anataka tuone ya kwamba mtu anapopita kwenye dhiki, kila dhiki inayokuja kwenye maisha ya mtu huwa imebeba utukufu ambao hauonekani kwa kipindi kile, bali mtu akishavuka kwenye wakati mgumu, ndipo ule utukufu utakuwa mwingi na utaonekana. Sasa nataka uone kitu kimoja hapa kwenye maisha yako. Kuna wakati ambao utajikuta unapita kwenye dhiki, unapita kwenye nyakati ngumu kwa sababu ya dhiki kwenye eneo lolote, lakini hupaswi kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo dhiki unayoipitia ni ya kitambo tu, iwe ni kwenye eneo la afya, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini. Ni dhiki ya kitambo tu, ni dhiki ya muda wa kitambo tu, ni nyakati ngumu kwa kitambo kidogo tu. Kwa hiyo lazima utavuka, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Uwe na uhakika utavuka. Maadamu hizo nyakati ngumu haziondoi uhai wako, uwe na uhakika utavuka. Lakini jambo lingine ambalo nataka uone hapo ni kwamba kila nyakati ngumu unazozipitia Huwa zimebeba utukufu ndani yake, utukufu wa Mungu ndani yake, ambao huwa hauonekani mtu anapokuwa kwenye nyakati ngumu au mtu anapokuwa kwenye dhiki. Mara nyingi utukufu wa namna hii unakuja kudhihirika mara baada ya mtu kuvuka kwenye wakati mgumu anaoupitia. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye wakati mgumu namna gani, uwe na uhakika huo wakati mgumu unaopitia ni package ambayo imebeba utukufu wa Mungu ndani yake, na huo utukufu uliobebwa na wakati mgumu unaopitia utakuja kuonekana baada ya wewe kuvuka. Kwa hiyo yawezekana utakapovuka kuna baraka ya Mungu iliyobebwa na utukufu wa Mungu utakaiona kwenye maisha yako, kwenye hiyo biashara. Kuna utukufu wa Mungu ambao utauona kwenye hiyo ndoa. Kuna utukufu wa Mungu ambao utaona kwenye hayo mahusiano. Kuna utukufu wa Mungu ambao utaona kwenye hiyo miradi. Kikubwa, usikubali kukata tamaa. Usikubali kuvunjika moyo. Jiambie na jisemeshe ya kwamba mbele ninaendelea, kwa imani ninazidi kutembea, sitakata tamaa, sitavunjika moyo. Sasa mpendwa mtazamaji, kuna vitu kadhaa nataka nikuonyeshe mambo ya kufanya ukiwa kwenye nyakati ngumu. Mambo ya kufanya ukiwa kwenye nyakati ngumu. Jambo la kwanza, ukiwa kwenye nyakati ngumu, ongeza ukaribu wako na Mungu. Ongeza ukaribu wako na Mungu. Kwa nini nakuambia hivi? Nakuambia hivi kwa sababu katika nyakati ngumu zote Mungu huwa ana namna yake ya kumtunza mtu wake katika hizo nyakati ngumu. Kwa hiyo haijalishi huoni mlango, haijalishi huoni njia, haijalishi huoni kuvuka, lakini katikati ya hizo nyakati ngumu Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu Mungu wetu katika jina la Yesu anaitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja nawe katika hizo nyakati ngumu, na kwa sababu yuko pamoja nawe, uwe na uhakika, uwe na uhakika Mungu ana namna yake ya kukutunza katika hizo nyakati ngumu. Na kwa sababu Mungu ana namna yake ya kukutunza, jitahidi ya ongeza ukaribu wako na Mungu. Unaongeza ukaribu wako na Mungu kwa namna gani? Ongeza ukaribu wako na Mungu kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Kitabu cha Zaburi ya 120 mstari wa kwanza. Zaburi ya 120 mstari wa kwanza. Kwenye Zaburi ya 120 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. Huyu ni Daudi anasema hivi, katika shida yangu, maana yake ni kwamba alikuwa kwenye shida. Anasema nalimwita Bwana akaniitikia. Kitu gani hapo nataka uone? Alipokuwa kwenye shida, alitafuta namna ya kuvuka kwenye shida aliyonayo, na ili avuke kwenye shida aliyonayo, aliongeza ukaribu wake na Mungu. Kwenye shida yake ilibidi amlilie Bwana, amlilie Bwana kwa njia ya maombi. Na alipomlilia Bwana kwa njia ya maombi, Biblia inasema hivi, Bwana akamuitikia na Bwana akamvusha. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nyakati ngumu, ongeza ukaribu wako na Mungu kwa njia ya maombi. Unapomlilia Mungu kwa njia ya maombi, atakuitikia na atakuvusha. Ongeza pia ukaribu wako na Mungu kwa njia ya kusoma neno lake, kusoma neno la Mungu na kusikiliza neno la Mungu. Ongeza ukaribu na Mungu kwa njia ya kumsifu na kumwabudu yeye. Sikiliza nyimbo za kumsifu Mungu, sikiliza nyimbo za kumwabudu Mungu. Utakuwa umeongeza ukaribu wako na Mungu. Na ukiwa umeongeza ukaribu wako na Mungu namna hiyo, uwe na uhakika Mungu atakuvusha kwenye hizo nyakati ngumu au kwenye wakati mgumu unaopitia. Jambo la pili, semesha moyo wako maneno yanayolenga kuinua moyo wako. Semesha moyo wako maneno yanayolenga kuinua moyo wako. Hilo ni jambo la pili. Unajua, mara nyingi kwenye nyakati ngumu, moyo una kawaida ya kubeba maumivu yanayotokana na nyakati ngumu. Ndio maana ukiwa kwenye nyakati ngumu, utakachosikia kinauma ni moyo, Ndio maana unakuta mtu anakuambia moyo wangu unauma sana, kwa nini amenifanyia hili? Moyo wangu unauma sana, kwa nini napitia kwenye nyakati ngumu namna hii? Moyo wangu unauma sana, kwa nini wazazi wangu wameniacha? Kwa nini rafiki yangu ameniacha? Kwa nini mpenzi wangu ameniacha? Kwa nini jambo hili limetokea? Moyo wangu unauma sana, kwa nini biashara yangu haiendi vizuri? Moyo wangu unauma sana, kwa nini najikuta niko tu kwenye madeni? Kwa mara nyingi kinachobeba maumivu yanayotokana na nyakati ngumu ni moyo. Kwa hiyo ili uvuke kwa urahisi kwenye nyakati ngumu ambazo hazidumu, lazima ujifunze kuusemesha moyo wako. Lazima ujifunze kuusemesha moyo wako. Ndio maana Biblia inasema hivi, maneno matamu huinua nafsi iliyoinama. Kwa hiyo unapojifunza kuusemesha moyo wako maneno mazuri, moyo unabeba yale maneno mazuri, na saikolojia ya akili yako inaelewa kabisa ya kwamba huyu mtu atavuka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo unajikuta unavuka kirahisi. Unajua tatizo ni kwamba mara nyingi tukiwa kwenye nyakati ngumu tunajitamkia maneno mabaya. Mimi ndo wakuvuka hapa, kama fulani alikwama hapa, kama fulani aliishia hapa, mimi ndo wakuvuka hapa. Wakati mwingine tunajitamkia maneno mabaya. Mimi sitakaa nifanikiwe, kama na kwenye hili nimeshindwa, sitakaa nifanikiwe. Wakati mwingine mtu mwingine anajitamkia kwamba mimi ndo wakuolewa tena, mimi sitaolewa tena, mimi sitaoa tena. Unakuta mtu anajitamkia maneno magumu. Kwa hiyo unakuta saikolojia inachukua yale maneno, ubongo unaandika yale maneno na moyo unaandika yale maneno. Sasa angalia kitakachotokea. Kitakachotokea, huyo mtu atajikuta anakata tamaa sana, anavunjika moyo sana, kwa sababu ameruhusu moyo wake na akili yake kubeba maneno ambayo ni mabaya. Kwa hiyo moyo unainama, nafsi inainama, huyo mtu kutoka au kuvuka inakuwa ngumu. Lakini unapousemesha moyo wako na kuambia moyo wako ya kwamba nitavuka, hata kwenye hili nitavuka, hata kwenye hii changamoto nitapita, lazima utapita, lazima utavuka, na Mungu atakusaidia, utamuona Mungu kipekee sana. Kumbuka, nyakati ngumu hazidumu, lakini wewe umeumbwa kuwa majibu kwa wakati mgumu, na wewe ni mgumu, lazima utaendelea kudumu. Natamani nikuombee. Yawezekana unapita kwenye wakati mgumu kwenye eneo lolote, naomba nikuombee ili Mungu akapate kukuvusha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye haujawahi kushindwa na jambo lolote na kitu chochote, ninasogea mbele za uso wako e Bwana, ninasogea mbele ya madhabahu yako e Bwana, Mungu mtakatifu wa amani, Jehova Elishadai, naomba damu yako e Bwana, ambayo inanena mema wakati wote, ambayo inanena neema wakati wote, Baba, inene mema kwa ajili ya huyu mtazamaji wangu, inene mema kwa ajili yake, inene neema kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo. Anayepita kwenye wakati mgumu kwenye eneo lolote, na achilia damu ya Yesu ikapate kumvusha kwenye hayo majira magumu anayoyapitia. Hiyo damu ya Yesu ikapate kumvusha kwenye magumu anayoyapitia katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni magumu kwenye ndoa, Bwana ukamvushe. Ni magumu kwenye uchumi, Bwana ukamvushe. Ni magumu kazini, Bwana ukamvushe. Ni nyakati ngumu kwenye eneo lolote, Mungu mtakatifu, naomba ukamvushe. Mungu, wewe ni Mungu ambaye umeahidi ya kwamba uko pamoja nasi wakati wote, na kwa sababu uko pamoja nasi Baba, ninaomba uwe pamoja na huyu mpendwa anayepita kwenye wakati mgumu hivi sasa. Baba ukamvushe, Baba ukamvushe. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakemea mapepo yote yanayomkamata kwenye hizo nyakati ngumu, ili aendelee kubaki na kudumu kwenye hizo nyakati ngumu. Ninakemea nguvu za majini zinazomkamata huyo mtu adumu kwenye nyakati ngumu. Ninakemea roho zote za kifamilia, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiukoo zinazomkamata huyo mtu kudumu kwenye hizo nyakati ngumu. Ninakemea kwa damu ya Yesu, ninakemea kwa damu ya Yesu, ninakemea kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, naomba umshike huyo mpendwa.
Mkono na umvushe kwenye nyakati ngumu, na umvushe kwenye hizo nyakati ngumu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, naamini ya kwamba utamvusha huyu mpendwa kwenye hizo nyakati ngumu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, nimeomba nikiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, asante sana kwa kunifuatilia. Karibu sana kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini pia usiache kucomment. Niandikie kwenye comment hapo chini ya kwamba nitavuka kwa imani, nitavuka kwa imani. Karibu pia kulike video hii, usiache kulike. Mungu akubariki sana. Karibu kuendelea kufuatilia vipindi vingine. Amen.